Hello, hello, hello. Thank you guys for following me. Oh, thank you for subscribing to my channel. And thank you, you from Uganda. I love you, my sister, for your suggestion. Thank you so much. You want me to speak in English? Nataka niongee Kiingereza. Sometimes YouTube inakuwa na policy. They have their policy. Wanataka unakuwa na niche, wenyewe wanaita niche, kwamba ni nini unaongelea na ni ile niche ndo una narrow. You have to narrow in that niche and stick in that niche. Of course, my channel is like education. I'm educating people. So to educate people, it means I can use both languages so that people can understand. I get it. But I'm not sure, labda niwe nachanganya Kiswahili na Kiingereza ili isionekane kwamba iko pure Kiswahili au pure Kiingereza. Hata meneja wangu ametaka niwe na rekodi kwa Kiingereza. Kwa hiyo tuko tunafanya uchunguzi, we are trying to see if that is possible. So if it is possible for me, I don't care. I can switch and speak in English, no problem. Even though English is not my mother language, but I think I can speak English. So let us see what we can do. But I thank you so much for your support. Yeah, so now I'm driving as usual. My series in my car. Yeah, today I wanted to speak about the prison. How prison works here in Europe and our prisons in Africa. To be honest, yani prison za Denmark or prison za huku Scandinavia ni kama hoteli, ni luxury hotel, kwa sababu unakwenda jela lakini unaruhusiwa kwenda nyumbani weekend, unapewa labda muda kwamba unatakiwa urudi tena kwenye prison yako saa fulani, na wengine wanapewa ile chain mguuni ambayo unatakiwa uishi tu kwenye mazingira yako, hutakiwi kutoka. Kwa hiyo ziko prison za let's say not a prison, adhabu za aina tofauti. Lakini kwa nini nimetaka kuongelea hii? Ni kwa sababu nilicheka sana sana sana. Kuna mtu comedian alikuwa anasema alimleta ndugu yake Msomali, akawa anamueleza, akawa ameenda na ndugu yake mwingine, wameenda kumchukua huyu Msomali na alikwenda nyumbani weekend. Kwa hiyo alivyoenda nyumbani weekend, inabidi tena arudi jela kama kawaida, wanaita leave ile, wenyewe kwa Kidenish wanasema orlov, lakini ni kama permit. You get permit, you go home, you will stay home for a weekend and then you are coming back to prison. Kwa hiyo sasa wakati anarudi kuja prison, anaenda tena kuattend kwamba weekend imeisha, Akapiga simu kwa sababu alichelewa, kwamba mimi sita meet ule muda ambao mmenipa, nimechelewa, lakini nitakuja. Askari akapokea simu akamwambia no problem, we kuja, lakini duka la pipi nini, yani soft things watafunga saa 7. Kwa hiyo wewe no problem, kuja utakapoweza kuja. Jamaa Msomali hakuamini, akasema haiwezekani. Yaani unapiga simu prison na kuwaambia kwamba umechelewa, hautaweza kumeet ile time, na bado unaambiwa kwamba hata lile duka litafungwa saa fulani. Yaani wao wanakuambia tutafunga lile duka saa fulani. Kwa hiyo yani ilikuwa ni big issue, unacheka mpaka unacheka mpaka unacheka, lakini ni kweli. Na wakati sasa anaenda prison, gari si imechelewa, yani kuna emergency imetokea, hawezi kuingia kwenye ule muda. Lakini wakati anaenda sasa, kwamba sasa naenda zangu, sasa niende zangu jela, akapita McDonald's akanunua burger, then akaendelea kwenda jela. Hiyo ndo jela, prison. Na hiyo sio kwamba ni yani ni very true, kwa sababu prison za huku Europe au Scandinavia, let's say Denmark, Norway, wao hawachukulii prison kumwadhibu mtu. Wao wanachukulia prisons just like rehabilitation center. Wanaenda kukurehab na unakwenda prison na unalipwa pesa kila mwezi, una mshahara unapata. Prison yako time yako ya kusave ikikaribia, kuna watu wa social workers kazi yao ni kukutafutia nyumba, kwa sababu utakaporudi, ukishaondoka Denmark, sheria iko 6 months unatakiwa address yako iwe active. Sasa kama umefungwa let's say miaka 3, miaka 4, ina maana kama wewe ndo ulikuwa huko unaishi tu peke yako, utakuwa hauna address. Ukikaribia kumaliza kifungo, watu wa social worker kazi yao ni kukutafutia sasa wewe nyumba. Utakaporudi nyumbani, unaenda una nyumba, kwamba unafikia wapi. Yani hiyo ni normal, normal, normal hapa Denmark. Na kwa Norway, Norway ndo kabisa, yani Norway wenyewe ni jela ni kama hoteli. Hawaamini kwamba jela unatakiwa umfunge mtu na kumwadhibu. Wanachoamini ni kwamba unatakiwa uende pale ujifunze skills tofauti, ukitoka pale unaenda kufanya kazi, kwa sababu wengi wakiwa jela wanasoma, anasoma kitu, ana acquire degree, ana acquire kitu chochote kile. Akitoka pale anarudi tena kufanya kazi kwenye society akiwa amepata elimu ya kumfanya aweze kujitegemea. Kwa hiyo hizo ndo jela zetu, na wana facilities nzuri, unalala kwenye nyumba, yani ni kama tu uko nyumbani, kuna jiko, kuna kila kitu. Ndizo jela zao. Ni cover yangu ya hii video itakuwa nitaweka hiyo chumba cha jela za huku Ulaya. Kwa hiyo jela za Ulaya sasa, jela nyingine zimefungwa, wameamua kuweka museum kwa sababu hakuna wafungwa wa kuwafunga, na wafungwa wale ambao ni hard criminal, yani let's say foreigners ambao wanaleta vurugu, wameamua kujoin na Kosovo, nadhani either ni Kosovo au Poland. Wale wafungwa watakwenda kukaa kwenye hizo nchi, hawatabakia hapa Denmark. Ili nadhani yote haya ni kufanya kwamba waende, hawataki kujaza majela, yani ni bora walipe kama ni dola 5 wamlipe Mkosovo, kwa sababu dola 5 ni nyingi kwa Mkosovo than kulipa Dola 100 hapa kumweka mfungwa mmoja, kwa sababu mfungwa mmoja ina cost kumlisha na kufanya nini, ni pesa nyingi, lakini wanasevu pesa nyingi kama wafungwa wanakuwa wamepelekwa nchi tofauti, kama hivyo ambavyo walitaka kwenda kupeleka wafungwa kwa Kagame, na Kagame amekula, amesema nipeni mapesa mimi mlete huku hao wafungwa wenu. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo jela zetu. Jela ni luxury, jela sio sehemu ya kwenda kutesa mtu. Jela ni sehemu ya kwenda kumfunza mtu ili akitoka aje kuwa mtu tena kwenye society. Huendi kumdestroy. You don't destroy people to take them to jail. This is, oh my goodness, this is how it is in Denmark or in Scandinavia. Wanatreat wafungwa kama binadamu tu mwingine yoyote ambaye amekosea ndiyo, lakini anahitaji kuwa rehabilitated. So this is how it is in Denmark. So luxury ni hoteli, kwa sababu unaweza ukaenda jela kule kule unakuta mtu mwingine labda alifanya kosa lake, na kosa la kukaa jela hapa kubwa sana, umeua kwa ajali, kwa nini, ni miaka 8. Kwa hiyo baada ya miaka 8 unatoka. Kama mwingine alipata ameua kwa kuto kukusudia, amekunywa, amefanya nini. Ndio maana wako so strict kwamba hutakiwi kuendesha kama umekunywa nini ile promille, sijui promille ikifikia inatakiwa tu iwe zero, chini ya 0.5, lakini ikizidi hapo hutakiwi kuendesha. Yani unaruhusiwa kunywa nadhani bia labda mbili, alafu unaweza ukaendesha gari, lakini zaidi ya hapo huruhusiwi kuendesha gari. Ndo wako so strict kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo sasa unakuta kuna watu wako jela kwa kosa hilo la ajali la nini, ambao wanatoka tena, na wengine wakienda kule jela wanakutana na watu mshikaji, watu wanaoana, wanafanya nini. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo jela za Denmark na jela za Europe ni Scandinavian ni kama jela za kurehabilitate watu, sio jela za kuadhibu. Ni luxury, una internet, una kila kitu, unakaa jela, una chumba chako kizuri, basi tu ni ile freedom, yani ni kwamba unakosa freedom, lakini unalipwa kukaa jela na mshahara wako upo, na kule kule kuna wahanga wengine ambao wanakuja kufanya hizo biashara na polisi wanajua nini kinafanyika. Kwa hiyo that is it. I was talking about this, or you can comment if you want to. Kama unaona iko interested, just comment. You want to ask more question, mimi I will be more than happy to answer you and tell you everything. So until next time, take care guys. Have a nice weekend. Now I'm crossing my bridge. You know I always cross this bridge. So I'm going to work. But take care. Love you guys. Mwah.